Mtu mzuri. Na kweli hiyo ni fikra. Lau wewe utaingia chumbani mwa msichana yuko peke yake, kumwingilia ndani ya chumba, utakuwa ni muhuri, utakuwa huna nia nzuri kabisa. Kwa nini umfuate mahali yuko peke yake? Una siri gani na yeye? Una lengo gani? Mama Maryam akashtuka, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Mwenyezi Mungu alilinde na wewe kama una shari, Mwenyezi Mungu alilinde na shari yako. Na Jibril alayhi salam akamwambia, innama ana rasulu rabbiki, kwambia la, usiwe na wasiwasi, mimi sina nia mbaya na mimi siwazi mabaya abadan. Mimi ni mjumbe natoka kwa Mola wako, nimekuja liahaba laki ghulaman zakiya, nimekuja kukupa bishara, kukujulisha kwamba utabeba mtoto, utazaa mtoto mcha Mungu, zakia, mtoto msafi, yani aliyetakasika na uchafu. Qalat anna yakunu li ghulam walam yamsasni bashar, kwa nini nizae mtoto mimi sina mume? Mwanamke atazaa vipi bila ya tangamano la mwanamume? Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin. Bas Mwenyezi Mungu aliamua, analoliamua Allah ni rahisi, linafanyika. Kwa hiyo amekuja kumpa bishara Mama Maryam, na sehemu nyingi alikuja kuleta hizi bishara, na kazi yake kubwa ilikuwa ni wahi, anateremka kutoka mbinguni. Mwenyezi Mungu alimuumba na umbo la ajabu, umbo kubwa kweli kweli, ana mbawa 600, wa kullu janahin qad sadda al-ufuq, anapokunjua ubawa mmoja unaziba huoni chochote, anaziba mbingu zote hapo. Akikunjua ubawa upande huu hutaona chochote tena, kama ni upande huu anafunika kote, mbawa 600. Na ndio anazitumia mbawa hizi, kasi yake ya kutoka katika sehemu aliyoko, anapasua mbingu saba katika ardhi na anarudi kwa mara moja. Wakati Mtume anauliza swali, lile swali ataka jawabu, Jibril anapasua mbingu saba na yuko juu ya mbingu saba kupanda juu, anakuja kwa kasi yote, mara moja anampa jawabu na anarudi maskani yake. Hakuna kasi hiyo katika ulimwengu wa Allah subhanahu wa ta'ala, nguvu kubwa sana Jibril alayhi salam. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, katika aya ya leo, anatueleza habari nyingine kubwa sana, mambo ya ajabu jahilia zamani walikuwa nayo ya kushangaza. Na kuna jahiliyatu alula na jahiliyatu alhaditha. Kuna ujinga wa zamani na upo ujinga wa leo. Tena ujinga wa sasa ni mbaya kwelikweli kuliko yule wa nyuma. Jahiliyatul ula mathalan, zamani watu walikuwa kabla ya Qur'an wanatembea tu mili yao, hawajistiri, lakini huvaa nguo za kuangalika galau. Leo ulimwengu wanaodai wameendelea, wanatembea uchi. Mwanamke anatembea uchi, maumbile yake unamuona kila mara, na anadai amevaa nguo, ati huyu ameendelea. Ule ujinga, jahiliyatul hadith. Na mtu ambaye anaelewa na anajifanya mjinga huwa mbaya hata zaidi ya hawa, kwa sababu hataki kutumia akili yake tena. Kwa hivyo zamani watu walikuwa na mambo ya ajabu, kama yanazungumza katika hii aya, ma jaala Allahu min bahiratin wala saibatin wala wasilatin wala ham. Maksudi ya hii aya ni kwamba Allahu khalaqa kulla shay'in wa a'tahu wadhifatan, Mwenyezi Mfano na mnyama amekufa, watafassaha, ameharibika kabisa mzoga, basi huyu kazi yake yeye, huyu mnyama aliyekufa, huyu mzoga, atyabu taamin lahu, ndio chakula chake maridadi kweli, ndio chakula ambacho yeye cha kuvutia sana maridadi. Hapo hutamkosa, atakuja kula ule mzoga, na kazi aliyompa Mwenyezi Mungu ni kusafisha ule uchafu auondoe. Kazi yake Mwenyezi Mungu amemuumba yule mnyama anapokufa, pengine wanadamu hata hawatamuona pale alipo, au hatashughulikiwa na mtu kubebwa aondolewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamleta huyu, yeye anakuja anashiba, anakula ule mzoga, lakini kazi anayofanya anasafisha ule uchafu, ile ule uvundo na nini uondoke pale, kwa akisaidiwa na ndege mmoja anaitwa ghurab, kunguru, pia na yeye anasaidia kitengo hicho. Kwa hivyo ni idara ya usafi aliyoitayarisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye atakuja bebe ule uchafu ndio, pengine wewe hata hujagundua, yeye anagundua mapema, unakula ule mwili mpaka unaona na wanyama wengine. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kila hayawani na kila kiumbe amemuumba na kazi yake. Yanbaghi alla taj'alahu anta li shay'in akhar, yule kiumbe utakikani wewe kumweka kwa kazi nyingine, yani umtafutie wadhifa mwingine, ni makosa. Mwache vile alivyomuumba Mwenyezi Mungu na miradi yake na kazi zake. Wewe hufai kumwekea mbinu zako zingine. Kila kiumbe ameumbwa na Allah na akapangia mambo yake. Sasa sababu ya kusema haya maneno, Allah hapa anawazungumza watu wa zamani. Kana rajulu idha qadima min safari au baria min marad, zamani mtu ikiwa alikuwa mgonjwa ameugua muda mrefu kisha amepoa, au amekuja kutoka safari, pengine kwa safari ina hatari zake, kila amekuja amerudi salama, basi anachofanya ngamia anasema huyu saiba, huyu ngamia uqaddimuha lahmaha lilfuqara, huyu nimemtoa nyama yake nitachinjia maskini watakula. Uqaddimuha lilfuqara, sababu ni nini? Liannani shafitu min maradhi, kwa sababu nimepoa kwenye maradhi yangu, zinakuwa ni nadhiri kwake. Au salimtu fi safari, au safari yangu ilikuwa ya kheri, nimekuja merudi salama. Basi yule ngamia anamtoa kwamba hafai yule ngamia, yani an yataarradha laha, mtu yote kumwingilia, yani anapokula nyasi zake usimshughulikie wala kumpandisha mizigo ya mbele, haram. Yule ngamia anapewa heshima tu, abaki ni haramu, haliwi, ila yule mwenyewe siku ile ataamua sasa amchinje, na ni watu wanaowataka yeye, atawakusudia nadhiri yake, kwa hiyo inakuwa haramu. Ama mwingine sasa, huyu anaitwa saiba. Saiba ana uhuru wa kwenda kokote, ale anachotaka, na mtu asimwingilie mambo yake. Wamemwita saiba kalmai saib, ni kama maji ambayo yanatembea yanatembea, haya hakuna mahali yanazuiliwa, yanakwenda tu safari yake shwari. Kwa hivyo na huyu naye awe huru. Mwingine wanamwita bahira. Bahira hiya naqatu idha anjabat khamsatu abtuni wa akhiruha dhakara, ni ngamia anapozaa mimba tano na yule wa mwisho amezaa mwanamume. Annaqa idha anjabat khamsatu abtuni, ngamia anapozaa mimba tano, alafu yule wa mwisho wa tano ni mwanamume. Maadamu amezaa watano na wa mwisho ni mwanamume, basi yule ngamia anafanyaje?
Ni haramu ile ngamia, la yushrabu labanuha, maziwa yake hayanywewi, wala yukalu lahmuha, wala nyama yake hailiwi, wala yurkabu dhahruha, na hakuna mtu anapanda juu ya mgongo wake, habebeshwi mizigo wala hakuna mtu atapanda safiri juu ya ngamia. Wewe anabaki hivyo tu, haramu. Alafu mwingine anaitwa wasila. Wasila hiya naqa allati anjabat tawaman, ni ngamia ambaye amezaa pacha, amezaa pacha mume na mwanamke. Kwa hivyo akizaa mume na mwanamke, yule mume analiwa, waluntha abqauha, yule mwanamke humwacha, anabakishwa na anakuwa ni haramu, haguswi, hafanyiwi lolote yule, na makosa kumtatiza na mambo yake inakuwa. Alafu mwingine anaitwa Hawa. Hawa hiya naqa allati anjabat ashrata ajyal, hiya naqa alfahl, ni ngamia fahari ambaye ameweza kuzalisha yaani ngamia wale 10. Kwa hivyo huyu anapewa kama shukrani lihadha al-amali al-azim, kwa sababu hii kazi kubwa aliyoifanya, analipwa shukrani zake. Huyu anakula, anakwenda kula nyasi mahali anapotaka, hufai kumzuia wala kumchagulia wewe. Anakula maji mahali anataka, usimzuie. Watanamu fi ayi makan, na yeye atalala mahali anapochagua. Wewe huwezi kwenda kumhamisha pale kupeleke kwingine. Yeye yani anajiamulia mambo yake, heshima anapewa na uhuru yale. Shukrani yake ni kwamba huyu bwana hafai kuingiliwa mambo yake. Hawa ni ngamia Bahira, Saiba, Wasila, Hawa. Hiya naqa khalaqaha Allah, ni ngamia aliyoumba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu katika surati Al-An'am anasema wal an'ama khalaqaha lakum, hawa wanyama wote Mwenyezi Mungu amewaumbia nyinyi, khalaqaha lakum. Hawa wanyama wana kazi mbili katika surati Yasin. Allah amesema hawa wanyama tumewaumbia nyinyi wanadamu, mkitaka ni kipando mtapanda, msafirie mnapotaka, wa minha taakulun, na ni chakula. Ngamia unaweza panda akakubeba ngamia ukasafiri naye, ama unaweza bebesha mizigo yako akabeba kila nayo, ama unamchinja ni chakula. Hizi ndio kazi muhimu za wanyama. Wal an'ama khalaqaha lakum, na Mwenyezi Mungu ametoa ruhusa waliwe, wasafiriwe, wabebe mizigo yenu. Sasa mamlaka haya wa kumharamisha huyu, huyu hafai, huyu hafai, imeanza vipi? Ni heshima gani hii? Ni heshima gani kwa Mola? Adabu gani? Allah subhanahu wa ta'ala anauliza swali katika surati Yunus, qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin faja'altum minhu halalan wa haraman qul Allahu adina lakum am 'ala Allahi taftarun. Hebu nielezeni, Allah anasema qul ara'aytum, nataka mniambie nielewe vizuri riziki aliyowaletea Allah subhanahu wa ta'ala, akajalia riziki hii yenu ruhusa kule, faja'altum minhu, nyinyi mukakaa mukajipangia kwa vichwa vyenu, Makosa makubwa kuingilia nafasi hiyo. Anayeharamisha ni Allah, anayehalalisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huu ni ujinga watu kufanya, maskini wanajipa dhiki nafsi zao, kuchukua mamlaka isiyokuwa yao, wanajiharamishia tu mambo haya. Allah anasema walakina alladhina kafaru, hii ni tabia ya waliokufuru Mwenyezi Mungu, yaftaruna ala Allahi alkadhib, wanazua urongo kwa Mwenyezi Mungu, wa aktharuhum la yaqilun, na wengi wao hawatumii akili. Vipi mnyama aliyemuumba Mwenyezi Mungu ameruhusu aliwe, wewe ufanye haramu? Kwa nini? Kwa nini ulete dhiki juu ya ruhusa Mwenyezi ameiweka wazi? Na liliendelea jambo hili kwa muda mrefu, maisha ya Waarabu zamani. Mtume alipokuja akaanza kuwaharamishia, ikawa taabu kwao. Allah anasema wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah wa ila rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi abaana, wakiambiwa bana, fuateni aliyohalalisha Mwenyezi Mungu na aliyohalalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema la, yatosha mila zetu na ada zetu na desturi tulizopata kwa babu zetu. Wanasema usitupangie bana, sisi tumefungua macho, tumeona mambo yanakwenda hivi na hivi ndio watu wanavyofanya, na hili haya mambo hayana tabu kwetu, lazima tuheshimu mila za mababu zetu. Allah akasema awalau kana abauhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, hivi hawajui kama babu zao walikuwa hawana akili na njia wanaofuata hawafiki kokote, ni kujitesa nafsi zao na kupata hasira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya ni mambo yalikuwa zamani na namadhij aljahiliyun, mifano ya watu walikuwa wajinga zamani, wanaharamisha wakahalalisha kitu alichoruhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Na mifano kama hii ipo leo, unaweza kukuta kuna watu anafanya mambo yake, kama ni kondoo anachinjwa, kama ni kuku anachinjwa, anasema nyinyi bwana hamfai kula hii nyama, italiwa na wengine, nyinyi hamfai kula. Nani aliwaharamishia hawa? Sio yako mambo yanafanyika, si haya yako mpaka leo. Kuna watu anafanya wakati mwingine anasema ni tiba, anatibiwa mtu ama wanakwenda katika panga zao, anabeba kondoo kama ni mweusi, ni wa bluu, mwekundu, wa rangi gani, wanaenda naye kule, wakienda anachinjwa kule. Baada ya kuchinja yule mnyama anakuwa haramu, haliwi na watu tu hivi hivi. Kuna watu maalum wa kula ile nyama. Nani alitoa? Nani aliwaharamishia hao wengine? Na yule mnyama ni halali kwa Mwenyezi Mungu kuliwa. Sasa nani amewaharamishia hao wengine? Kwa vichwa vyao wale wanaoharamisha. Mwenyezi Mungu hana habari na uharamu huo. Ni kama mfano wa hao tu. Mpaka leo huko ujinga kama huu unafanyika, na wewe kulingana na wewe hufai kula, lakini ushahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwakataza masahaba kwamba huyu wewe usile, ale huyu, ale huyu na huyu. Ni mbinu za watu wanazozitumia pengine, lakini ma anzala Allahu biha sultan. Kwa hivyo ni mifano ya watu walikuwa nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anajaribu kuwaleta watu wabaki katika mfumo anaotaka Allah subhanahu wa ta'ala, na yako mengi katika mila za watu mbalimbali katika kila miji.